Spoga Online, karibu mtazamaji, tukuchambulie jambo kidogo kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya wapinzani wao hawa klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani. Wapo watu wengi ambao wanajiuliza kuhusiana na kwa nini klabu ya Yanga inaanzia kucheza nyumbani alafu kisha inamaliza ugenini, na sio kama ambavyo imekuwa kwa klabu ya Simba ambao wao wataanzia ugenini na kisha kumalizia mchezo wao wa pili nyumbani, jambo ambalo wanaona kama kuanzia nyumbani na kumalizia ugenini inaweza ikawapelekea wao kuondolewa katika michuano hiyo, lakini pia ikawa ni advantage kubwa sana kwa klabu ya Simba ambao wao watakuwa na nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa kuwa watamalizia mchezo wa pili nyumbani. Lakini kama haitoshi, vigogo wengi wa soka barani Afrika, klabu kama Al Hilal, Al Ahly, Esperance de Tunis, AS Setif, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Kaizer Chiefs wamekuwa mara nyingi wakianzia michezo yao ugenini na kumalizia nyumbani, jambo ambalo mara nyingi huwa inawapa faida katika kuamua ule mchezo wa mwisho, kuona vipi wanaamua matokeo, jambo ambalo mashabiki wa Yanga wamepinga na wanaonekana kuwa wakali kweli kweli, wakitaka kufahamu sababu ambazo zimepelekea klabu ya Yanga kuanzia nyumbani na kumalizia ugenini dhidi ya Al Hilal. Jambo kubwa ambalo limeonekana kwa kupitia akaunti mbalimbali za CAF lakini pia na website ni kwamba pointi ambazo anazo klabu ya Al Hilal katika michuano ya kimataifa zinawapa nafasi kubwa wao kuweza kuanzia ugenini, lakini pia pointi ambazo wanazo tunasema katika zile ranking, nafasi ambazo wanashikilia, ubora wa klabu katika bara la Afrika, ushiriki wa klabu katika michuano ya kimataifa, lakini pia na mafanikio ambayo wameyapata katika michuano ya kimataifa ndio vimewafanya klabu ya Al Hilal kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Hivyo Al Hilal wapo juu kinafasi ndani ya bara la Afrika ndani ya vilabu, ambapo Al Hilal wako nafasi ya 18 kwa ubora Afrika kwa ngazi ya vilabu, huku klabu ya Yanga iko katika nafasi ya 56 kwa ubora ndani ya Afrika, jambo ambalo linawafanya Al Hilal kuweza kupata nafasi ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Lakini pia klabu ya Al Hilal imepata mafanikio makubwa tofauti na Yanga, ambapo imecheza fainali mara mbili za ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia katika miaka 5 iliyopita wameshiriki mara nyingi katika michuano ya kimataifa, tofauti na Yanga ambao msimu uliopita tu walitoka kuondolewa katika ile hatua ya mwanzo kabisa ya michuano hiyo.